Huu ni muda wa jamvi letu, tumelitandika hapa, lakini pia kupitia Crown TV channel namba 415 tunaonekana kila jioni saa 11, inakuwa ni marudio. Kwa hiyo kama hujasikiliza ama hujatazama Jirani wakati iko hewani time kama hii, basi baadaye saa 11 jioni unaweza ukakaa kwenye televisheni yako kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel namba 415 ukaitazama Crown TV na ukaitazama Jirani na vipindi vyetu vingine ambavyo vinaonekana pale. Na kuna vipindi vingi sana kupitia Crown TV ambavyo vinaonekana kama Boom Shakala, Bata Batani, Worship and Spirit, pamoja na marudio ya vipindi vyetu ambavyo vinasikika hapa kupitia 92.1 Crown FM. Ni muda wa jamvi letu. Jamvi tumelitandika hapa na tunazungumza na majirani, na mara nyingi huwa tunazungumza mambo ambayo yanatuhusu moja kwa moja, kama hili ambalo tunalizungumza kwa siku ya leo. Kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wanawake ya kutohudumiwa ama kupewa vitu ambavyo wanavipenda na wanaume zao, wenzi wao ama wapenzi wao. Yani unakuta labda mimi nataka aina fulani ya simu, lakini hiyo simu haiko kwenye bajeti yangu. Yani siwezi kusema labda nitaweka hela ili nipate kiasi fulani niweze kununua simu ninayoipenda. Nataka hereni nzuri, nataka seti ya dhahabu, naitamani ile seti ya dhahabu, lakini siwezi kufanya juhudi kwamba kwenye akiba zangu niwe na hiyo akiba ambayo nitaenda nitakamilisha nitanunua seti ya dhahabu. Nataka atokee mtu ambaye ni mwanaume ndo aninunulie kile kitu ambacho ninakipenda. Hata kama mimi nina uwezo wa kufanya hivyo, naona kwamba ninastahili kile kitu kufanyiwa na mtu mwingine ambaye ni mwanaume na si kujifanyia mimi mwenyewe. Na mara nyingi huwa tunakaa na kusema kwamba sisi tunajipenda, mimi najipenda, najitambua, najithamini. Huwezi kujipenda kama huwezi kujifanyia vitu vizuri ambavyo unatamani ama unavipenda na unasubiri mtu mwingine akufanyie. Huwezi kusema unajipenda kama kila nguo nzuri unaovaa unavaa kwa sababu mtu fulani nataka anione. Naenda kufanya mazoezi kwa sababu nataka nipungue ili mwanaume wangu anipende, ama kwa sababu hapendi tumbo langu.
Kwa sababu hapendi tumbo langu.
Sio kwamba nafanya mazoezi ili nijisikie vizuri.
Kwa sababu yako.
Yani kwamba mimi ninapokuwa na mwili mzuri, ninapokuwa na afya nzuri, najisikia vizuri. Ninapokuwa na mwili mzuri, nikivaa nguo nzuri zinapendeza, inanifanya nijisikie vizuri na inaongeza kujiamini ndani yangu mimi mwenyewe binafsi. Lakini no, wengi huwa wanafanya kwa sababu ya kuwaonyesha watu wengine. Mtu anafanya kwa sababu mwanaume wangu anasema hapendi wanawake wanene, kwa hiyo inabidi nifanye juhudi mimi nipungue. Tunaita hiyo self love. Ni ngumu sana kwa wanawake na imekuwa ngumu sana wanawake kujitambua, kujipenda na kufanya vitu vizuri ambavyo wanavitamani na wanasubiri mpaka wafanyiwe na mtu mwingine.
Wanasema thamani yako inaanza na wewe mwenyewe.
Ndio?
Kama wewe mwenyewe utashindwa kujithamini, kujipa uthamani, kutunza utu wako, hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kuona hiyo thamani yako.
Kweli kabisa.
Kwa sababu unapozungumzia swala la kujipa self love, cha kwanza kama wewe mwenyewe unaamua, yani unajua kuna kile kitu kinatoka kwenye moyo wako kwamba unasema yes, nataka nifanye hivi, niwe hivi, yani kwa namna ambavyo mwenyewe unajisikia. Lakini kama unafanya kwa sababu ya, trust me, huyo unayemfanyia una uhakika naye, una hakika kwamba yeye atathamini kama vile ambavyo wewe unahisi kwamba ukifanya hivyo utamfurahisha, atakupa thamani ya juu zaidi, ama ndio utaweka mipaka? Kwa sababu unajua sasa hivi lazima na wewe ujiwekee mipaka. Unaweza ukawa unafanya kitu, lakini fanya kitu kwa kiasi. Usifanye kitu ambacho kitapitiliza. Wakati mwingine watu wanaongea tu maneno, mimi napenda upungue. Ile ni maneno tu, yani ile sweet talk, unajua ile sweet words kwamba mtu anaongea maneno matamu. Je, anafanya vitendo? Anakuambia wewe upungue, ameleta juhudi gani za wewe kukufanya upungue? Kakupeleka gym, kakutafutia trainer, eh? Amekupangia diet kwamba okay, mimi napenda uwe hivi lakini nataka bwana nikufanyie 1 2 3 4. Au wewe ndo unajisemesha sasa. Unajua mtu anaweza akakwambia sio kama kamaanisha. Mariam, mimi naweza kukwambia Mariam, yani napenda uwe mnene kweli yani. Yani mimi hivyo ulivyo usipendi. Haya, unampa health food. Unaenda kumfanyia shopping ya hivyo vyakula ambavyo vyenye lishe bora ili yeye aweze kula anenepe awe mnono hivyo ambavyo unataka wewe, ili ukimwangalia awe kama mwanasesere wako. Mbona sijui kuna watu wanapenda kuangalia wenzao kama wanasesere. Yaani anakuangalia tunamuona yule mdoli wangu kakaa hivi, katembea, kafanya hivi.
Amefanya bidii yoyote? Au wewe sasa ndo unahangaika kujitutumua mwanamke, unahangaika kama ndo wengine wanaambiwa kupungua mpaka mtu anapata vidonda vya tumbo. Wanakunywa dawa za ajabu, mtu anapururuka ghafla pu, mpaka unajiuliza ukikutana naye unaogopa wewe unaumwa. Eti hapana. Si unanielewa?
Mimi ukiniuliza Umi, hoja yangu nitakwambia kwamba hata ukiniweka kwenye, yani hata kama wewe ukigharamia ili niwe vile unavyotaka, lazima mimi nikae chini nijiulize, wewe unavyotaka ndo vile mimi ambavyo napenda.
Unajihisi kwenye nafsi yako
Mimi nataka nifanye kitu ambacho kinanipa furaha mimi. Mimi yani nataka niwe vile ambavyo inanifanya, yes, nataka niwe vile.
wewe unatamani kuwa,
Kama nataka niwe na mwili wa aina fulani, mimi mwenyewe nataka niwe vile.
utakuwa nao.
Sasa wewe hata kama una uwezo wa kutaka kunibadilisha, mimi nafikiri bado haileti, yani bado haifanyi kwamba wewe unatakiwa ufanye vitu kwa ajili ya mtu fulani. Yani ninachojaribu kusema ni lazima tujipende sisi wenyewe kwanza. Ni lazima kila kitu tunachokifanya tukifanye kwa ajili yetu na si kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa sababu ukijipenda, ukijikubali na ukijiamini, hata mtu ambaye anakuja atakupenda na atakukubali kwa jinsi wewe ulivyo.
Hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo.
Lakini sasa wewe huna msimamo. Kila kitu unachofanya unafanya ili kumfurahisha mtu, unafanya kwa sababu mtu kakupa comment fulani, kaniambia mimi mnene na tumbo kubwa, sasa inabidi tu nipungue.
Anaitwa Madam Yes.
Yani utajikuta kwenye hii dunia unakuwa ni mtumwa.
Unaenda kuhangaika
Na nimeona hivyo hata kupitia kwenye mitandao.
ya kijamii.
Kuna harusi niliona imetrendi, mwanamke ana mwili mkubwa, ni mnene. Kwa hiyo comments nyingi kule chini zikawa zinasema, endeleeni kupungua, mwenzenu kashaolewa hivi. Endeleeni kushinda gym, mwenzenu kaolewa. Kwa hiyo nikajiuliza, kwa kumbe wanawake huwa wanafanya vitu kwa sababu ya, sio kwamba anafanya kitu kwa ajili yake, na wanafikiri kwamba kila mtu ambaye anajipenda au anafanya labda mazoezi anafanya kwa ajili ya kutaka kupungua ili aonekane.
Kwa sababu
Kila mtu ambaye anaenda saluni kusuka nywele nzuri apendeze, mtu anafikiri kwamba anataka kupendeza kwa sababu ya mtu fulani. Na ndio maana ukikutana na, kuna aina ya watu wanaume unaweza kukutana naye, kama hujiamini anaweza kukubadilisha kutoka yule uliyekuwa ukawa mtu mwingine.
Na haitakiwi kuwa hivyo.
Unaweza kukutana na mtu anakuambia hivi, kwa nini unataka kupungua wakati mimi nimekupenda ulivyo? Au kwa nini unapendeza wakati mimi tayari nimeshakupenda? Unataka kupendeza kwa ajili ya nani?
Nani akuone? Hayo ndio maneno yao.
Yaani ukisikia hizo kauli kimbia.
Nani akuone? Yaani wewe unavaa hivi, nani akuone? Wewe si ushakuwa mke wangu? Wewe si uko na mimi? Una wasiwasi gani? Unaenda saluni si kuweka nywele, si uko ili iweje? Wewe hivyo hivyo. Jamani, kama umezoea kuweka kope nenda kaweke, maana hiyo ndo starehe yako.
Na wewe tena ulivyokuwa.
Unahisi unaonewa wivu, unapendwa sana. Si umenielewa? Yaani kama unajisikia kwenda kuweka kope kaweke. Unajisikia kuweka kucha bandika. Unajisikia kuweka nywele nzuri kichwani weka. Unajisikia kutoka leo unasema nataka nika hang out, ni enjoy, ni dance. Nenda kacheze mziki mpaka mabouncer wanakuja kukutoa pale kwenye dancing floor. Yaani usikae ukaisikiliza sauti ya mtu mwingine, kwa sababu sauti ya mtu mwingine yeye yale ni mapenzi yake. Umeelewa? Na wewe una mapenzi yako, kila mmoja na priority zake, kwamba mimi kipaumbele changu nataka nifanye 1 2 3 4. Kwa hiyo lazima tuwekeane mipaka na tuheshimiane. Once ukishindwa kuweka mpaka, ukashindwa kuheshimu maamuzi ya mtu, huo sasa unakuwa ni ukorofi na unakuwa ni selfish, kwa sababu wewe unataka kumuona yule kachaka siku zote. Kwa nini? Kwa sababu gani? Sio sawa. Muache mtu afanye vile anavyojisikia. Mahusiano yanakuwa yanabaki mahusiano, lakini kwenye kujipenda mtu mwenyewe. Na ndio maana kuna baadhi ya watu mtu anataka kuambia mimi niko busy. Niko busy sana. Niko busy mno. Wewe utakapo chip in kwenye ratiba yake huwezi kumbadilisha kwamba kwa sababu wewe uko busy, kwa sababu mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, mimi nataka tuende 1 2 3 4. Kuna watu wana misimamo yao. Mariam, kama wewe umeshazoea kwenda gym, hata mtu aje achip in kwenye mahusiano, kwenye hiyo ratiba yako, ina maana huwezi kuacha kwenda gym. Kwamba utamwambia tu kwamba bwana, mimi haya ndo maisha yangu, hii ni lifestyle yangu. Kwa hiyo huwezi, kwa sababu wewe umekuja unaanza kuniambia mimi nilale mpaka saa 4 mpaka saa 5 kwa sababu wewe upo. Kwa hiyo kuna watu ambao wana misimamo yao. Kwa hiyo ukichip in kwenye ratiba ya mtu, watakiwa uende kwa akili yako, ukiwa na akili zako timamu, kwamba yuko busy, msikilize, mwache na ubize wake. Fanya mambo yako. Umepata time, mmekutana, maisha mengine yataendelea. Lakini haiwezekani ugomvi unatokeaga pale kwamba yani mimi nikikutumia message unijibu message zangu, nikupige simu, mama niko busy au baba niko busy. Elewa neno niko busy. Ina maana nitakapokuwa na time nitafanyaje? Nitakutafuta.
Sasa ndo mara nyingi huwa tunalazimisha kwamba kwenye ukweli, of course huwa ni mchungu, si ndio eh? Kwamba okay, mimi najipenda mwenyewe, lakini nimeamua kukaa mbali na wewe, sitaki ile na avoid yale maneno maneno, makelele manini. Kwa hiyo ukiingia kwenye ratiba yangu, fata vile vile ambavyo mimi nataka.
Na kuna kitu hapo umekiongea Umi cha kwamba wakati mwingine mtu akija akikuta na ratiba zako, kitu ambacho ni muhimu kwa wanawake kujifunza. Hatufundishani ujeuri, hatufundishani kuvimba na kutotambua nafasi yako kama mwanamke, lakini chochote ulichokuwa nacho kwenye maisha yako hakitakiwi kubadilika kwa sababu mtu fulani kaingia.
Kaja, yes.
Yaani wewe kama una ratiba zako za maisha za kila siku, pengine unasoma, pengine unapenda sijui kutembea wapi, kila siku kwenye ratiba yako kuna kijiratiba, labda jioni unataka kutoka ukafanye mazoezi, ukajiunge na jogging. Yoyote ambaye atakuja kwenye maisha yako ni lazima aendane na ile ratiba yako uliyokuwa nayo.
Sio aanze kupanga ratiba zake yeye.
Unaweza tu ukafix baadhi ya vitu, labda pengine ulikuwa peke yako, sasa ratiba yake haikuwemo ndani, ukajaribu kutengeneza baadhi ya ratiba zikae sawa ili upate kumpa muda wake, lakini hutakiwi kubadilika ama kubadilisha ratiba zako kwa sababu kuna mtu kaja kwenye maisha yako.
Kama unakuja kazini saa 5, make sure saa 5 uko ofisini. Mtu asije akakwambia umewahi sana, hutaki kwa sababu kazi yako inaanza saa 8.
Mi nipo hapa, kwani unawahi unaenda ofisini?
Yani kazi yako inaanza saa 8.
Kaa na mimi mpaka saa 6 mchana.
Kama kazi yako inaanza saa 8, kwa nini wewe unaenda saa 5? Usikubali. Yani mwambie kabisa mimi naenda saa 5, nina vikao vyangu ofisini, nina ratiba zangu zingine, natakiwa kujiandaa kuwa sawa kwa sababu barabarani pia pana mambo mengi. Umeshazoea mwenzangu kwenda labda kwenye coffee shop, muda wako unajua kabisa huu ndio muda wangu, nenda. Yani raha jipe mwenyewe. Ukisubiri mtu akupe raha, ni atakusugua roho.
Na sijui kwa nini wanaume wanachanganya mwanamke mwenye misimamo na anayejipenda na ujeuri na kutojitambua, lakini nadhani hivyo ni vitu tofauti.
Ni vitu viwili tofauti kabisa.
Wanawake wengi ambao wamejitambua huwa wanatafsiriwa kama ni watu ambao wana ujeuri, wanajipandisha sana mabega na wanashindwa kujishusha.
Mabega juu.
Ehe. Lakini sasa kuna utofauti kati ya mtu kujitambua, kujipenda na kuwa na misimamo na ujeuri.
Mnashindana.
Kwa sababu mwisho wa siku mimi nilisema kwamba kila mtu atabaki kwenye nafasi yake. Mwanaume utaendelea kumheshimu na kumtii mradi yuko pale anakusapoti chochote unachofanya na sifa za kuwa yule ambaye unamtaka, kwa sababu mwanaume anatakiwa kubaki kuwa mwanaume, mlinzi, mwajibikaji, provider na vitu vingine.
Atabaki kuwa mwanao. Yes. Na hawezi kubadilika.
Kama anasimama kwenye majukumu yake, lazima umpe heshima yake. Utii wako kama mwanamke utabaki pale pale, lakini ratiba nyingine za maisha zinatakiwa ziendelee.
Lazima uwepo, lazima ziendelee.
Kwa hiyo tusichanganye pia kujipenda, kuwa na misimamo na ujeuri, kwa sababu mwingine pia ukimwambia hivi ndo kweli anaenda kupandisha mabega.
Na ujeuri,
Sasa na mimi sasa na uwezo wa kujinunulia kitu fulani, kwa hiyo usiniambie kitu.
pointi zinakuwa juu.
Hapana, mapenzi pia ni masikilizano na maelewano mazuri na mawasiliano pia.
Maelewano,
Pasipokuwa na mawasiliano, maelewano mazuri na kutompa sikio mwenzako, hakutakuwa na mapenzi pia.
hakuna mapenzi.
Kwa hivyo vitu kuna mstari mwembamba kati ya kujiamini, kuwa na misimamo na kujipenda, na ujeuri na kupandisha mabega.
Hamwezi kusikizana.
Yaani ukichanganya tu hapo vitu, kwa kweli mambo lazima yavurugike.
Mapenzi yanahitaji muda na hisia. Manake unapokosa nafasi, ina maana unacheza na hisia za mtu.
Ni kweli.
Na mwingine hawezi kuzungumza. Kuna mtu ambaye unacheza na hisia zake ni mtu ambaye anaumia ndani kwa ndani, hawezi kusema. Sasa mtu kama yule mara nyingi huwa anachoka haraka sana, na akichoka reaction yake baadaye inakuja kuwa mbaya zaidi.
Ni kweli.
Sasa unatakiwa pia kuweka nafasi ya, yani kuweka muda wako kwamba okay, kwa wiki hii naweza, okay, niko busy lakini nitajitahidi hata lisali moja nimuone tu, tuongee na nini, vitu viwili vitatu ujue kutoka kwa mwenzako. Au kuna mtu ambaye ana tabia anakuwa kimya muda mrefu, na akirudi harudi na taarifa yoyote. Na of course sio lazima ujielezee kwamba kila kitu utoe ripoti.
Anakuja kama chafya.
Sio lazima utoe ripoti, bwana mimi nilifanya hivi, Kuna ile namna ambavyo unamtreat mtu, unakaa naye mtu, yani mtu, embu wanasema mapenzi nipe nikupe, hayatoki upande mmoja. Na once likiegemea upande mmoja ndo lawama zinapoanza.
Ni kweli.
Umeelewa eh? Kwamba wewe mjeuri. Ndio yale tunarudi pale pale kwamba mimi najipenda, nimeamua mwenyewe kuwa na self love yangu kwa sababu nakuona wewe uko busy, naamua kutoka, naamua kufanya vitu vyangu, lakini unaporudi sasa unarudi na mbwembwe. Sijui umenielewa? Wanakuwaga na speed mpaka unajiuliza.
Tutapokea simu yako pia jirani, na utatuambia pia mtazamo wako kuhusiana na haya mambo, kwa sababu ukizungumza na wanaume hiki ambacho tunakizungumza ndo kile anakuambia kwamba nyinyi mnatiana ujinga sana.
Wajeuri.
Hivyo ambavyo mnaviongea ndo maana mnashindwa kujitambua wanawake. Kwa hiyo pia utatupa mtazamo wako. Sisi tumejaribu kuongea kwenye upande mwingine, lakini tunaamini na wewe una mawazo yako.
Hivi zile maliza alafu nikuulize.
Utatupigia? Yes, utatupigia kupitia 0777 64 44 46. Lakini hapo tutakuwa na ujumbe kwanza kutoka Azam TV, alafu tutapokea simu yako tuongee.
Na zile lawama nilizopewa
Zipi?
kufundisha watu jeuri.
Uliambiwa?
Tarudi. Hey, mimi mwenyewe nimebaki nashangaa maana mimi mwenyewe sio mjeuri.
Na
Sasa mimi kama sio mjeuri nawezaje kumfundisha mtu jeuri?
alafu mtu mzima nadhani hafundishwi.
Mtu mzima afundishwi ujeuri kwa sababu anajua baya na zuri, anajua yeye anataka nini, anaelewa. Kujipenda kwa mtu ama kuongozana na mtu ambaye wote wamejikuta wanajipenda haimaanishi kwamba wanafundishana ujeuri jamani. Maanake marafiki wengi wakiwa wako close sana, mmoja wapo lazima atambue wewe huyu ndo anakutia wazimu. Yaani huyu wewe anakuburuza. Wewe huyu ndo anakutia ujinga. Wewe uko hivyo. Yeye utasema labda mtu anakujua sana. Kumbe huyu anayemsema sasa behind the scene.
Tupe mambo kutoka Azam TV.
Azam TV bwana, kama tunavyofahamu wana channel tatu ambazo hizi channel kiukweli kabisa ni channel ambazo zimebeba maudhui mazuri sana katika tamthilia zao. Tukianzia na Azam 1, kuna mambo ambayo hayapoi hata kidogo. Bwana, mambo ni yako juju, tamthilia kali ya Joanna Mrs. Gracia. Hapa madaktari sasa wakasema tunaamua kuchanganya ubongo na akili ndani ya Grey's Anatomy, lakini hatari tupu The Punisher. Weekend movie sasa, huko ndo kuna balaa. Uondo kweli kweli juu ya uondo. Lakini Azam 2 moto unaongezeka, tamthilia ya Umi, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Six of Earth, The Price na pamoja na Ottoman. Hapa burudani imeendelea kuchemsha vichwa vya watazamaji. Lakini tukija kwenye sinema zetu bado tuna msimu wa 16 BSS, hakuna kipaji ambacho kitaachwa, lakini Kombolela, familia Mzee Kikala, vuta ni kuvute haziishi jamani, familia ya Kiswahili kweli kweli. Yaani ni ile familia ambayo mtu anavaa gagulo juu ya nyonyo alafu hapa anajifunga kibwebwe kwenye kiuno.
Vuta ni kuvute zinaendelea.
Yaani hivi unawaelewa.
Kashish.
Ni wale watu ambao wanakula kwenye sinia moja, watu sita kwenye sinia moja. Wanakaa chumba kimoja.
Na ni maisha ambayo kiuhalisia yapo.
Wanakaa chumba kimoja, dakika mbili wamepigana, dakika mbili wamedoboana, dakika mbili wamemsema. Sema uzuri wake wale bwana wanaoshirikiana. Ukichokoza mmoja wanaingilia wote. Mama zitapigwa, utachambika. Yaani ndo uzuri wa ile familia Mzee Kikala.
Okay.
Hey, baba yao ana kazi nyinyi, yule mzee hatari.
Hatari.
Lakini kwa Chioma huku nako mambo ni noma. Bwana Side, kenchi lazima zipande juu mwaka huu. Wanawake watakuua. Inazidi kumvuruga, anazidi kumvuruga mume wake kwa sababu ameshakuwa na drama nyingi kali, drama nyingi mno. Kwa upande wa michezo, Azam Sports wao wameendelea kukuletea michuano pendwa nyumbani NBC Premier League, mpambano ni mkali CAF Confederation League na CAF Champion League. Kwa hiyo haya mambo yamerudi tena kwa kishindo kikubwa. Kama tunavyofahamu sasa hivi wapenda soka ni kila mtu anapenda soka. Zamani tulikuwa tunaona watu wazima tu ndio wanapenda soka, lakini sasa hivi wanawake, wasichana, vijana, Gen Z wengi wamekuwa ni mashabiki wa soka na wanajua wachezaji hatari.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.